Ama kwa hakika maisha ni safari ndefu.
Ama kwa hakika maisha ni safari ndefu.
Nakumbuka awali baada ya baba na mama kufariki, niliona shule ndio mzazi wa pili.
Nakumbuka awali baada ya baba na mama kufariki, niliona shule ndio mzazi wa pili.
Kutokana na changamoto za maisha, nilijitahidi
Kutokana na changamoto za maisha,
Mata,
kusoma lakini
kusoma
mbona upo hapo nje?
niliishia njiani.
Sijakuta mtu yoyote humu ndani.
Katika familia yetu tulibaki wawili tu, mimi na dada yangu.
Katika familia yetu mimi na dada yangu.
Nilitamani nisome ili nije nimtunze dada yangu, lakini ndoto haikuwa hivyo na lengo haikuwa hivyo.
Nilitamani nisome ili nije nimtunze dada yangu, lakini
Tulishindwa kutokana na kipato chetu. Ilikuwa siku tukipata tunakula, siku tukikosa tunalala.
Kaa hapa uchambue mboga. Chambua, acha niangalie mtaa kwanza.
Hatimaye nikapata familia.
hatimaye nikapata familia.
Maisha niliyopitia sikutamani mtoto wangu au familia yangu ipitie kama nilivyopitia mimi.
Maisha niliyopitia sikutamani mtoto wangu au familia yangu ipitie kama nilivyopitia mimi.
Jitahidi kwa hali na mali mtoto wangu asome, mdogo wangu asome, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha mdogo wangu aliishia njiani, nikashindwa hata kujenga, nikaishia kwenye nyumba za kupanga.
Jitahidi kwa hali na mali mtoto wangu asome, mdogo wangu asome, lakini kutokana na hali ngumu ya maisha mdogo wangu aliishia njiani, nikashindwa hata kujenga, nikaishia kwenye nyumba za kupanga.
Vipi, kwema? Mzima? Naomba uje mara moja hapa nyumbani. Jitahidi basi ufike haraka, nakusubiri hapa nyumbani. Haya. Anti, Blandina yuko wapi?
Amalizia kudeki chooni.
Ah, mwambie afanye haraka aje awashe na gari pale.
Blandina.
Umetoka shule?
Ndiyo.
Ndio unachambua mboga?
Ndiyo.
Babako ameenda wapi?
Ameenda kununua mkaa.
Oh, haya.
Vipi vijana? Safi bwana. Salama salama. Mambo vipi? Ah, salama bosi.
Blandina.
Hey.
Kama umemaliza kazi wewe nyumbani kwa shangazi. Blandina, bado hujamaliza kazi ya kudeki?
Ndiyo, sijamaliza, malizia chooni.
Basi twende ukamalizia hata twende ndani.
Ah, sawa.
Basi poa, ukishamaliza kazi utanikuta ndani.
Sawa.
Hamna chakula chochote, labda mjomba akitoka shambani.
Brandina, zimekuwa siku mbili hapa nyumbani unarudi usiku.
Be.
Jambo hili sitaki lijirudie tena. Sawa?
Sawa mama.
Oa. Oa, aje. Oa, nipe mpya kijana. Habari za huko zinasemaje? Ko nipo zangu mtaani kula bati mdogo wangu. Si unajua hela ipo. Ko kama utaratibu wako ule hajakufanyizia vizuri, basi mimi nitakuja kurekebisha kwa sababu pesa sio kitu kwangu. Mimi natumia pesa, nagawa pesa. Okay? Kwa hilo wewe usijali. Kuhusiana na pesa yako utaipata, wala usijali mdogo wangu. Kama pesa ninazo. Kwa hiyo pesa yako asipokurejeshea, mimi nitakurejeshea pesa yako, wala usijali. Okay? Kwa wewe ondoa shaka kabisa mdogo wangu, mimi pesa zipo. Pesa yako utapata. Utapata pesa yako wewe, ikiwezekana utapata na zaidi ya ambayo unamdai. Mimi nitakupa pesa nyingi zaidi ya hizo. Basi sawa, hakuna shida, mimi nimekuelewa. Ah, kwa baadaye.
Asante. Vipi hali? Marahaba. Hamjambo nyumbani? Majirani zako wote hawajambo? Ndiyo. Nimekaribia. Majirani zako wote wapo? Ndiyo. Mmekinyumanini. Asante. Unaenda kuchota maji? Ah, haya mama. Ngoja.
Karibu.
Hamjambo mama.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba, habari ya siku nyingi.
Ni nzuri. Karibu baba.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Mama,
Be baba.
mume wako yuko wapi?
Hayupo, katoka.
Kenda wapi?
Sifahamu alikoelekea.
Kwana aondoke bila kukueleza wewe unaenda anaenda wapi?
Hapana baba, hajaniambia.
Wewe ni mwanamke hawala.
Ni mke wake.
Sasa kama ni mke wake naweza kuondoka bila kukuaga wewe?
Sasa mzee wangu, sio kila sehemu anapoenda nijue.
Mbona nyie mna matatizo mengi eh? Nasema hivi, kodi ya nyumba
Hey, jamani, bado tu hajakupa mzee wangu.
hajanipa. Yaani tukikutana ananikimbia mara hapa mara wapi. Unaona hiyo?
Hey, mzee wangu, basi naomba tuvumilie, akija atamwambia.
Akija utamwambia basi natoa miezi mitatu, hiyo ni ofa, wala sitaki kodi ya nyumba, atoke mtoke
Ndiyo. Haya, asante. Asante. Ye Mungu wangu, mzee wangu, tusamee.
eh?
Tusamee tu.
Niusamee wakati yeye hataki kunielewa.
Atakuja atalipa baba.
Mama, mimi naenda ndagimuhira. Naona hano ngimuhira, umwambie hivi azana mahela ya nyumba, kama haleti basi nakuja nachukua vitu natoa nje naondoka na kwenda, hakuna maswali wala nini.
Sawa baba. Sawa baba. Sawa.
Uranyumvise?
Sawa.
Ndio hivyo.
Naelewa. Haya baba, karibu.
Asante.
Haya.
Nawe niaje nije nakuzeita ugana inzu muhame, hamtaki mtu agomba kutora mahera muhame.
Bibi, una pesa ya kutosha huko? Una kama milioni 2 hapo? Poa, shukrani. Asante. Karibu tena. Sasa haya hapo tunaona.
Shangazi, naona hayo masoda yako.
Mwenzangu, nimeshazoea kunywa pombe siwezi.
Alafu shangazi, jana mimi nilipokuwa napita nimekutana na kiumbe cha ajabu humu ndani, ambaye alikuwa anatoka kazini.
Ulichokiona humu ndani kiache kama kilivyo. Sitaki ujanja hapa mjini, naonekana wa maana kwa kila mtu. Upo? Naona kwanza umeshaanza kunichefua, ngoja niondoke zangu.